Majina naitwa kwa jina la Efrem Kabasha. Tuzitatue zenye hatuweze tuzipelekee wakubwa, haiko vile. So mbele niendelee, ndaanza ubaguzi wa makabila hapa kusheferi yetu ya Bwito ilibomoa sana, ikaacha Wanande wasikilizane na Wahunde, Wahunde wasikilizane na Wahutu, vice versa. Sasa leo chama ile mambo ya ubaguzi wa makabila inaikataza na ishindwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hakuna ile mambo ya Shenge Hunde, hakuna mambo ya kominote Hutu, hakuna mambo ya Kiayandaira, hakuna ile mambo ya kabila Banyanga vitu gani. Sie wote tuko kabila hii, tuko Bakongo, tuko naelewana bandugu wapenzi. Tunawasihi, tunawabembeleza, tunawapigia magoti ile mambo ya ubaguzi wa makabila yenye ilibomola hii Nord Kivu yetu, ilibomola Rutshuru yetu, ilibomola Bwito yetu, ikabomola na Kishishe, ikemewe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo muoane, mutembeleane, mufanye vyote, muchuruze, mufanye nini, mulime, mutafute mambuzi, mangombe, mufuge, maisha ikuwe sawa zamani. Tunaelewana? Yengine ni kuwatosha ndani woga. Sasa mnatuona hapa mabamba wanachungulia wanarudia nyuma, hatukufurahi. Tunawasihi, hawa ndio wajitu, inatubidi kuipenda. Tuko naelewana? Sasa unaona wasoda, hapana kuogopa, wasalimie. Tuko naelewana wandugu? Muwasalimie, muwape habari, muwapende. Tuko naelewana? Basoda baorganize mamache na basivile, mushinde kolonele pale hata seti bia zero. Haiko vile? Muorganize mamache, mukwe napiga chakula, mutembeleane. Soda komanda hapa piga achinje mbuzi, aite basheria hapa baongeleshe. Tulifikaka kiwanja Mabungo na kule Buturande, wakasema se basoda yetu habachekaki, aseme basoda yetu habadragaki. Sasa mimi naambia kolonela ajikaza kwa naambia bamsika I love you. Haiko vile? Aone kama kuko ile uhusiano kati ya majeshi na wa civilian. Tunaelewana wa ndugu? Yengine tunajua hapa Kishishe na Kilama inaendi nagusa kuparki. Tuko naelewana? Ninajua hapa FDLR ziliishi hapa sana. Ni kweli ni bongo? Na kulipa majeto mu mashamba, simekuwa naenda shamba yako kusudu ilime, banaanza kulipisha jeto, si ni kweli? Sasa tuambie wandugu wapenzi, tunawaomba. Kuna kuaga soko ya amani, kuko fasi kwenye unaenda unapasha enda uza amani. Sasa si leo mko napima sinzia, bale banaume barudie hapa. Ona basheri bote bananyamanza. Sasa mimi nasema vile na bamama. Jo hapa niko naona kuko na babibi yao hapa, basheri yabo banabapelekeaga himafuta hichumvi. Juzi tulienda kule kwa operation kolonel kule Matomsone kule biko na mafuta za kujipakala na masashe za chumvi. Sasa bale batu kule ile chumvi yenye biko nayo, biko na izine kule ya chumvi, biko na madrone ama ndege zenye zinabapelekeaka, banazitoshaka wapi? Muone gisi Banyatura balikuwa balishabomola Bwito, si ndio? Muone gisi ba Maimai balikuwa wamebomola Bwito. Muone gisi FDLR inabomola Bwito. Mutu ni shamba ya babako alikuachia mbele uende ulime, aseme lipa jeto. Hivi vitu sinijaribu kabisa. Sasa ni uwaga watu kule Rwanda, tulikuwaga hako. Kisha sie njo tuteseke kabisa. Na wasihi sasa, muache kukolabore na wale watu, hawatarudiaka hapa. Tuko naelewana? Bale batu hawatarudiaka. Leo hii ni wakati ya amani. Population yetu buko diama. Jinge ilikuwa hamuko hapa kama komanda hakukuyaga hapa.
Basanga ilikuwa chunga hii miti. Siko hapa juu mko pale. Tuko naelewana? Sasa leo hii hatupendi population wa kukuwa tracasser, hatupendi population wa kusumbuka, hatupendi population wa kuogopa. Uko nasikia? Mtaka kwambia we unaiwa chama na unamwambia chama ni chetu sie wote. Chama haiko cha colonel yeye peke, chama haiko cha administrateur yeye peke, chama haiko cha kazarama yeye peke, haiko cha chef de groupement yeye peke, haiko cha chef de localité yeye peke, ni chama cha sie bo. Sema AFC M23 ni yetu. Sema vile. Ni yako, ni yetu, ni ya sie bote. Tuko naelewana? Msiogope watu wasitena basi ba intimide we. Ikala hivi, we, leta carte. Bese mkingaliki. Yebyayo nani tele mawana pesa nga telefone. Mkingali nasikia. Na habitaridiaka bikemewe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko naelewana? Mimi na yo hapa Kishishe kuko kashida moya hivi tulifanyaga couvre-feu. Makabuteye ana mutaya. Tuko naelewana? Musika alitongozaka musika wa ule mubaba ana mutaya. Jua ni mkatalaka. Sasa tukasema sie tutabijua namuna gani? Sasa tuko naambia washefu hapa. Batu wenye wanayua wote ni bainosa. Tuko naelewana? Bashefu batuandikie matemoignage. Kisha nye population muzisinye. Tuko naelewana? Mkishamaliza zisinye tunazipeleka kwa ule bwana ule Colonel Roger mwenye niliwaonyesha. Yeye ndio mwenye anabaweka mpaka saa hii. Ya iko mie. Jo ule pale. Sasa mkishaandika vile, mnaandika mnasinya, mnasema huyu mtu haiko bandi, huyu haiko bandi, huyu haiko bandi, huyu mnaifikisha kwa hiyo brigade au hiyo batayo mwenye iko hapa, hiyo batana fikisha kwa brigade pale Bambo, Bambo banavipelekea Colonel Roger Rugamika pale, anaye iko na benyi banamkomalia banaikala. Sasa mbona hawa wakaaji bakishishe banatulomba hawa watu ni namna gani? Hakuna kutiamo bandi. Muketiamo bandi tunamkamata tena turu ya pili. Nyebe mlisinye pale njo benyi tutafunga. Tutafanyaka nini? Hivi Colonel Roger atakamata ile list, anajifunza na kiongozi wa kwake, batabarudisha wale watu bote. Bote biko. Mko nasikia? Bote biko na biko nakula mbungule na muko mafuta tunatiaka kamo na sambaza za Uganda wote washa kwa babogara. Abakunya tena kabrama. Pale banashindaga biko najifunza kubafundisha jinsi ya kulima mihindi mzuri na kuwapa machakula mzuri pale. Tuko naelewana? Msiogope. Vita hii vita ni ya mwisho, haitarudiaga tena hapa Kishishe. Tuko naelewana? Msituogope, msalimie kolonele pale, bajene, bakishishe, bafie, bakishishe, bakuye nabo bakuye mkijeshi chetu. Si hatukamatage tuko kingufu. Usikue uko na deni mukartie asema nakuya mu M23. Mugisoda. Usikue mkosa adabu mrevi wa kabra masu nakuya mugisoda. Mashini yetu itakukatara. Tuko naelewana? Lakini yule ambayo iko na vision kusaidia kolonele pale ya kuongeza usalama hapa kwenu Kishishe, bale ba FDLR basikwe natoka tena mupori bakuye babapie byenu ba hii njia zote babiana ba hapa bakuye baende babafundishe apres mwezi moya miezi mbili barudie hapa bakabe ima njia yote komsa batu bakishishe bakwe naenda Kibirizi barudie saa 5 za usiku bakunywe kapombe kabo barudie saa 5 za usiku sawa gisi mbinguni kuku. Tuko naelewana? Sie hatuko bazalendo, hatuko banyatura, basoda yetu biko na discipline, hawezi kunyang'anya telefone yako, hatukalange nyama ya aye bafike kwako habataigusamo. Sie hatuko ba FARDC. Tuko naelewana? Hatuko bakata nyama nyabuneka. Tuko naelewana? Sie kama tulikamata hizi masiraha tukaanza vita ni juu ya kugomboa wakaaji wewe walikuwa wanateseka. Hatukukuya hapa kunyanyasa watu. Hatukukuya hapa kuiba kambuzi ka watu. Tuko naelewana? Yengine ni bashefu bakulewa, aba bashefu bakulewa kapombe.
Mu masaa za kazi. Weye tu ni kuona nyumba kumi mwenye amelewa, unakimbia kimbia mbio mbio, unaambia kolonele pale. Tuko naelewana? Kolonele naye anakuya pole pole anamkamata pu. Weye huko nyumba kumi waye wakulewa mu masaa za kazi. Utalewa utapata habari. Nyumba kumi wa kubaraka kiatoka kupengama. Mwenye hajue salon de coiffure hanyole wake. Anaheruka gufura chemise yake mu 2010. Chemise ilishakuwa na kutu moya ya hatari sana. Ule ni shefu kweli? Ule hatumutaki mu AFC M23. Tunapenda banaume bakujiheshimia, basafi, benyi batatetea raia na raia nasema kweli huyu mtu tuko na shefu. Tuko naelewana? Wandugu wa Kishishe, leo kulala kubishogoshogo. Mna bishogoshogo? Binakataziwa mwa. Ku 21e siècle leo mu 2026 mwanaume mzima anaweza lala kubishogoshogo. Hivi kuko benyi banatenda bilala bishogoshogo AFC M23 iko na vikataza. Sababu mtu akilala mubaya hataweza waza usiku na hata tumika mzuri mchana. Tuko naelewana? Matara shazi pie. Kolonel alete usalama mu mashamba, hii kilimo kikomale, mkishakomalisha muuze matera. Kuko kamatera na kadidorari. Yengine wanaume vinakataziwa kupiga wanawake. Tuko naelewana wanaume? Gouvernement kupiga wanamuke iliendaga na Tshisekedi iko Beni. Mwanaume mwenye atapigaka, tuelewane. Mwanaume mwenye atapigaka bibi yake afanda na mshughulikia na shefu iko pale. Banawake na nyie mlishaanza piga bwana yenu, mshindwe katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Msikuwe napiga ba bwana yenu, mubapende. Munyumba ni fasi ya kuelewana, ni fasi ya kuongea, ni fasi ya kuzungumuza, haiko fasi ya kufanya kung fu. Tuko naelewana? Tunaelewana? Wengine nilifika fasi moya hivi kule Butare, unaona mtu anajenga materio mehana wese. Ule si ni mgonjwa mkichwa? Ujenge nyumba mzuri ukose toilette. Si ni problem? Nyabuneka toilette kila nyumba ikuwe pale. Tuko naelewana? Kila mwanaume ahakikishe iko na toilette. Nani bazee wenye hawawezi jijengea matoilette, chef fanyisha salongo mjengee wale bazee matoilette. Tuko naelewana? Salongo huku mnaifanyia siku ya ngapi? Salongo ni ya maana sana juu tukate mifereji kui barabara. Haiko punition nyabuneka. Watu walishaanza vigeuza mihali. Juu dunia yote muzima bote wanafanyaka nini? Na Bulaya salongo iko hapo. Mwende ku Google muulize. Msizane aseme chama njia yenyi kililetaka salongo tu. Fasi yote kuko salongo. Sofu watoto wa masomo, sofu banganga, sofu na balimu. Tuko naelewana? Pastere yeye anaweza kuwa mfano bora. Haiko vile. Umu mko wa pastere. Patie mkono yulu. Wapi? Ah, okay. Pasteur wakati ya salongo anaweza kuwa anashimama mbele ya Bakristo yake, anakuwa mfano bora. Haiko vile pasteur. Jusie wote tukasema ba pasteur basiende ko sie wote tutaenda kamata hibibi. Lendi wanaume wote tunaenda wapi? Mimi naenda kukanisa, mimi naenda kukanisa. Me pasteur akwe na shimama pembeni ya Wakristo wake, baimbe kanyimbo ka Hosana, haleluya haleluya, na biko natumika. Haiko vile. Ule njo kiongozi mzuri, ule njo mchungaji mzuri mwenye anachunga kondoo za Bwana wetu Yesu Kristo. Si ndio? Bamama huku wanaume mnalungaka banawapatia mariage civile. Hivi unaweza kuwa na mwanamke unaishi naye miaka 30, hauyapanaga ta pombe ya mumukenge. Uko mwanaume kweli? Kuko wanaume benyi banachunga bamsikabo bakomale babaletee mali za bamsikabo njo baende bapane kwa bamamabo. Aone ile ni jaribu. So wamama, Mwende mwambie wa bwana wenu babapatie ma mariage civil. Mwenye hana mariage civil iko nafanya kibandi. Tuko naelewana wa mama? Bashefu tumesema tumepana bonus ya miezi 3, bamama baende baandikishe mandoa, état civil bape bimafiche ma attestation de mariage, ju mukwe na droit kukuwa na revendiquer kumali yenyi mulikata pamoja na bwana wako. Tuko naelewana? Mutabifanya, mutafute aussi na mafiche d'occupation parcellaire zenu, muprotéger budongo yenu. Batu biko nakuya, mwingine nakuya ti hapa ni kwetu, munaanza shamba, shamba ni yako, vinaleta mihali, mwende mtafute ma documents za kuprotéger budongo yenu. Tunaelewana? So tuko na pita tulisema.